Haya, ndugu zangu, habari ya leo tulio join tunatosha kabisa kuendelea. Wengine na imani watatukuta kwa sababu nimeianzisha hii meeting ghafla tu, nikaona tupige vitu fulani fulani ili mambo yaende sawa sawa, eh? Pasi na shaka mpaka upo kwenye magrupu hayo ya forex. Wengine nimewakuta kwenye magrupu ambayo sio ya kwangu, wengine nimewapata kwenye magrupu ambayo ni ya kwangu huko. Pasi na shaka una trade, yaani huwezi ukawa kwenye magrupu hayo kama wewe sio trader. Lakini pia hata kama sio trader, basi una idea ya kwamba ipo siku nitafanyaje, ipo siku nita trade. Alright, acha nimjibu ndugu yangu huyu hapa, anasemaje? Okay. Aya, ipo siku ambayo unawaza kwamba nita trade, sawa sawa, eh? Lakini pia kama una trade, mawazo yako ni kufanya ku increase knowledge kila kunapokucha. Bila shaka kila mmoja na nia yake iko hivyo, mission yake iko namna hiyo. Sasa kuna kitu ambacho nimeona watu wengi sana wakiniuliza, wanaoanza walio ndani ya FX wananiuliza kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo vinawakosti sana. Kwa mfano hii trade ni nimemtumia Euro USD kama sample space ya hiki kitu ambacho watu wengi sana wana kiface. Alright? Kuna watu ambao unaiona hii trade, unaiona trade ambayo imekaa namna hii. Kuna watu ambao walichukua fursa baada ya hii trade. Angalia hii trade ilichokifanya. Hii trade ilikuwa inatoka katika hili eneo, ilikuwa inatoka katika eneo hili hapa hili, licha ya mwendo wake ilikuwa inatembea up and down, yani kama ilivyo kawaida, trade ikikuacha inakupa fursa ya kuingia once again. Imekuja katika hii point hapa. Sasa ukiangalia hii trade ilikuwa ina print hizi swing formation high, swing formation low, swing formation high, swing formation low, swing formation low, swing formation high, swing formation low, swing formation high, hivyo hivyo, swing formation low, swing formation high, swing formation low. Sasa hapa ndipo ilipokuja kubadilika hapa. Hapa ndipo ilipokuja kubadilika. Na swali lao wanaloniuliza sana linakuwa limejikita katika kipengele cha namna hii. Maswali mengi ambayo wanakuwa wananiuliza yanakuwa yamejikita katika point ya namna hii. Ukifika zima maiki yako mpaka utakapotaka kuuliza au ukiulizwa swali ndio utaongea, usiwapigie watu wengine kelele, right? So hii trade yetu unajikuta kwamba imetoka huku. Nataka nijibu hilo swali halafu tuendelee. Trade yetu ilikuwa inatembea, ina print swing formation high, swing formation low, swing formation high, swing formation low. Inakuwa inatembea namna hiyo. Na mara nyingi tunasema market ya namna hii ambayo inakuwa inashuka chini, tunakuwa tunasema tunapendelea sana kwenye kusell. Let us say kwamba ulipata structure hii ambayo ulipata iko highs ambazo zilikuwa katika hii point. Wengine wanaita double top, wengine wanaita M, whatever you call it, lakini upate maana halisi ya kwamba ulikuwa una sell. Na baada ya hapo hii market baada ya kutoka hapa unakuja kugundua tu kabisa kwamba hapa katika hii point wakati inashuka katika point hii ilinitengenezea hiki ambao tunasema ili break up, ili break aggressive kabisa na ikafunga away from, yani katika hii point naomba nifute hizo ili nisichanganye tools hapo. Yani baada ya kutengenezea hii, kuna wengine wanasema hii ni double top, mwingine atasema hii ni failure swing kwa sababu haikuvunja hii ya huko juu. Lakini the same applied, kuna mtu mwingine atakwambia kwamba hii market kwa sababu ilikuwa imetoka huku juu, hii ilikuwa ni swing formation high low, hii ikawa ni swing formation high. Kwa hapa hii market itakiwa ije ivunje hapa, na kwa kuwa imefeli kuvunja hapa, huyu jamaa akaiita kwamba ni change of character, kwamba market yangu tayari imeshanitengenezea change of character hapa, ambapo watu wamezoea kuita ni CHoCH, wanaita ni CHoCH, change of character.
Watu wengine wamezoea kuita ni change of character. Naomba unisikilize vizuri kwa sababu nataka kujibu swali la msingi sana, swali la msingi sana. Angalia hapa, kuna mtu mwingine amepata change of character katika hii point hapa. It say this is a change of character, sorry, a change of character here, it is a change of character katika hii point. Nataka ni wajibu swali lao la msingi wanaloniulizaga siku zote. Hii ni change of character umeipata katika hii point, alright? Na ukishapata change of character kwamba market yangu imesha change hapa direction, maanake it means kuna liquidity ambazo zitakuwa zimebaki kutoka kwenye eneo ambalo kuna change of character ndani yake, ambapo hapo utazikuta liquidity kadhaa, ambapo hapa ilikuwa inaonekana kwamba una liquidity mbili, sawa sawa, una broken OB lakini una OB ambayo tunasema ni existing OB katika hili eneo. Katika eneo hili angalia hapa, katika hili eneo unakuja kugundua kwamba hii ilitakiwa iwe ni OB ambayo hii market wakati inapanda huku inashuka huku, ilitakiwa hold hii. Yaani hii market wakati iko hapa, tulitegemea market ikiwa huku juu, ingawa ilikuwa ni weak OB. Nilishafundisha somo la kuangalia kwamba ipi ni weak OB na ipi ni strong OB, nilifundisha vizuri sana na watu wakasema tumeelewa mwalimu. Sasa katika hii point unakuja kugundua kwamba hii market manake wakati imeenda huku juu ilivunja hapa ikakaa juu. Tulitegemea hii market inapotoka huku kwenye hii shadow ifanye hivi alafu iende wapi? Iende huku juu. Ndio kitu ambacho tulitegemea kukifanya. Alright? Lakini hii market ilichofanya hapa, ilichokifanya katika hii point, zima mic yako, right? Sasa market ilichokifanya hapo nakuja kugundua kwamba haikufanya hiki kitu. Badala yake ikaja ikafanya kitu cha namna hii hapa. Market ikaja ilipotoka huku ikavunja. Sawa sawa. Ilipovunja tukategemea kwamba labda kwa sababu ipo mkabara na ile ile, labda market ikienda itaenda kuvunja kwenye hii point. Haijavunja, ikarudi ikavunja na hii ikavunja hii, ambayo hii tulikuwa tunaitengenezea, watu wanakuambia formation of railway track, zile kendo ambazo zinasimama. Manake mtu akiangalia hapa atakuwa anaiona buy moja kwa moja, ambapo alitegemea iende kule juu, lakini market inakuja kuvunja tena wapi? Hapa chini. Kwa hii tunaita ni matured change of character, wakati hii tunaita ni premature change of character. Sasa katika mazingira haya ndugu yangu, unakuwa umetengenezewa kitu kingine cha mbadala. Hii unaweza ukaitumia kama entry, lakini ukiitumia kama entry, manake tunasema any broken liquidity ambayo ilikuwa inakuonyesha. Kwa mfano hii ilikuwa ni bullish OB ambayo market tutegemea kwamba ikivunja huku ije irudi hapa iende kule juu, lakini imeshavunjwa chini. Tunasema any broken liquidity ni entry ya opposite direction. Kwa mfano ilikuwa ni ya kubuy, manake inageuka inakuwa ya kusell. Naeleweka hapo bila shaka. Sasa kuna mtu ambaye aliweka entry yake hapa kwamba hii market kwa kuwa imechange of character hapa, entry yangu itakuwa kwenye hii OB hapa hapa, kwamba itakuja hapa then ishuke huku chini. Lakini je, SL yako ni ipi? Manake SL yako tunasema unaiweka kwenye previous swing huku, ambapo itakuwa mbali mbali sana, unajikuta kwamba risk yako ni kubwa. Kumbuka nimeitumia sample space, hii ni sample space, nimeitumia time frame ya 4 hour. Haimaanishi kwamba entry utakuja kufanyia kwenye time frame ya 4 hour, otherwise uwe mwenda wazimu tu, au uwe na mtaji mkubwa sana, uwe na mtaji wa kina Mo, kina Baklas, uwe nao hapo. Lakini vinginevyo uwe nenda kaingilia kwenye time frame za chini kule, dakika 5, dakika 15, dakika 30, ndio entry time frame ambazo tunazitumia huku. Tunakuja kuangalia tu kwamba required liquidity ambazo ni strong ziko wapi, ndio tunaingilia. Kwa katika hili eneo, hiyo ilikuwa ni liquidity number 1. Hiyo ilikuwa ni liquidity ya kwanza ambayo ilitakiwa uione hapo. Naeleweka hapo? Yaani kama haunielewi, nipo hapa kwa ajili yako, nimejitoa tu. Hii ni kama sadaka kwa watu ambao wananisikiliza hapa. Naomba uniulize tu, yaani ni very free, nakupa free hichi kitu, uniulize, usiache nikakuacha hapo. Then now, baada ya hapo tumetengeneza tukawa na change of character ambayo tunayo hapa. Kwa hiyo kitu ambacho nakuwa nakifanya, nakuwa na focus kwamba je, baada ya change of character nimepewa liquidity ya kwanza ambayo ni hii. Liquidity number 2 ni hii hapa ambayo ni clear OB, hii hapa hii Ambayo ni hii hapa, na hii ndiyo iliyosababisha mimi nikapata change of character hii. Kwa entry yangu mimi hapa ilipaswa kuwa hapa, yaani entry baada ya hii change of character kutokea hapa. Nakuza ili watu waone, baada ya kupata hii change of character katika hii point hapa, pata change of character, huku kulikuwa na premature, alafu huku nakuja kupata matured hapa, nakuja kupata matured katika hii point hapa, napata matured change of character katika hiyo point. Sasa katika point hiyo nakuja kuona kwamba kumbe kama nimepata hiyo, nakuja kuona kwamba liquidity nyingine ni hii ambayo ni OB, sawa sawa, ambayo ilikuwa hapo, sawa sawa, ambapo hapa mimi ningeitumia hii kama entry yangu ya bearish entry, ambayo ni bearish entry, sawa sawa, bearish entry ambayo naitumia hapa. Sasa tunafanyaje hapa? Tunasemaga ukiwa unaingia kwenye trade yoyote, ukiwa kwenye OB umetumia OB, unaangalia kwamba kwa mfano hii OB yangu iko hapa, nimeitumia hii entry, SL yako inatakiwa iwe kwenye ile ile OB, lakini tunakushauri kwamba uongeze angalau pips 3 kwenda juu. Kwa mfano huyu mtu, kuna mtu ambaye aliweka tight SL akaweka hapo, sawa sawa, kwa mfano akaweka hapo, manake huyu mtu alitolewa na spread, yani spread ilimtoa, alafu market ikaendelea. Umenipata? Kwa tunashaurigi unaongeza angalau pips 2-3 hapa juu, ili spread ikija inakuacha uko ndani. Kwa hiyo inakuwa katika hii point. Kumbuka hii nimeitumia kama sample space na sio kuingilia kwenye time frame ya 4 hour. Sasa kitu ambacho kinafanyika hapa, kinafanyika kitu cha namna hii. Baada ya hapo unakuja kuangalia kwamba market iliobey ikaenda. Baada ya hapo unakuja kuona kwamba hii market imekupa shift nyingine. Tunasemaga a shift after change of character, tunaita ni BMS au tunaita ni BOS, break of structure, ndo tunaita. Tunasema ni BOS or BMS, whatever you call it. Umeona? Kwa hiyo hii imekuja hapa. Baada ya hapo tunasema after change of character or BOS, tunakuwa tunatafuta liquidity ili nyingine. Sasa kumbuka, sasa hapa nakuja kujibu swali la wale wanaoniuliza. Kuna mtu ambaye aliingia hapa. Let us say kwamba kuna mtu aliingia hapa, ametembea hizi pips ngapi? Ameingia katika hii point, alikuwa na sell katika hii point, anakuja labda let us say mpaka huku, sawa sawa, amechukua hizi pips 83. Au kuna mtu mwingine tunasema alienda mpaka hapa pips 50. Tunasema ile swing formation low ni take profit 1. Sasa kuna sijui ni waite jina gani, ila sitawaita jina baya kwa sababu hawajui wanachokifanya. Ndo nakuja kujibu swali lao. Kuna watu wanakuambia tuna hold, mwisho wa siku anakuja na hold $1,000, anakuja anavuna pips labda $100, yani $900 zimesepa. Kwa nini? Kwa sababu aliingia katika hii point, anakuja hapa anajikuta kwamba hii trade imehit katika hii point au imebreak katika hii previous swing, imekutengenezea break of structure. Na kwa nini imekuja kurudi juu, kurudi huku juu? Manake imekuja kuhit kwenye potential liquidity ambayo imemrudisha tena juu, imehit hapa kwenye hii potential liquidity, imehit hapa. Alright? Kwa hiyo unaangalia potential liquidity ipi ambayo naweza nikaitumia kwenye kuingia kuichukua hiyo trade. Kwa mfano nimeichukua katika hii point, yani hii inaichukua kama target kwamba trade yangu ikitoka huku inaweza ikaja kuhit kwenye potential liquidity hii, lakini kuna liquidity nyingine hii kwa sababu ilivunjwa, tulikuwa tunaitumia kama bearish OB, maanake imekuja kuvunjwa juu, then market inapotoka huku inatakiwa ije ishie hapa, lakini kwa kuwa kulikuwa na OB nyingine ndani, ndio maana hii market imekuja kuhit hapa. Sasa kuna mtu mwingine amehold mpaka katika hii point, ameshaona kwa sababu huku kuna double top, hii market itakuja kuja huku chini tu, itakuja. Ni kweli itakuja, lakini je, utavumilia kashikashi zinazotokea njiani? Kashikashi zinazotokea njiani utaziweza? Kwa mfano umehold hizi pips ambazo ni pips 80 na au 70 na hizi ambazo zilikuwa hapa 80 ngapi hizi? 83.
Sawa, eh? Unakuja kuangalia kwamba hii trade ina bounce back, inarudi huku. Na kwa nini imerudi? Kwa sababu tunasema after formation of break of structure or change of character inside, ambayo tunasemaga ni inside ya validation na invalidation, kunakuwa kumebakizwa na a certain liquidity. What is liquidity? Liquidity tunasema ni point ambayo tunasema is any point where market makers put their trades, wanakuwa wameweka pending order zao zipo katika hiyo point. Kuna mtu yupo na mtoto sehemu, alafu kelele naisikia, zima mic yako ili usitutese hapa, sawa sawa, eh? Vinginevyo nitakutoa kwenye meeting. Alright? Nadhani ni Daniel Marwa. Zima mic yako Daniel Marwa. Hey, hapo utakuwa umefanya vizuri sana ndugu yangu. Sasa katika hiyo point sasa, katika point hiyo stress za hapo utaziweza. Kwa mfano umetengenezewa break of structure, unakuja kuangalia kuna OB wameiacha huku, wameiacha huku, hii hapa hii. Kwa kuna mtu ambaye ametegeshea, market makers wanakuwa wameweka hapa, entry zao ziko hapa ambazo tunasema ni pending, ziko katika hiyo point. Alright? Na nafundisha kwanza alafu nakucheki. Haya, nakucheki. Haya. Sasa katika hiyo point wameweka entry zao katika hiyo point. Alright? Ni kweli market inatoka huko inakuja inachukua hizo entry inashuka once again. Then baada ya hapo market yako inakutengenezea another break of what? Break of structure katika hiyo point hapa. Katika hiyo point hapa ambao tunasema ni break of structure hapa, ambao tunasema kwa jina lingine tunasema ni validation, wamekutengenezea hapa. Sawa sawa hapo. Then huyu mtu ametembea pips nyingine hapa, hajatoka. Je, una power ya kuhold huku hii market inavyokuja huku juu? Unayo hiyo power? Sawa sawa. Kwa sababu hapa kulikuwa na liquidity mbili, kulikuwa na liquidity hii, kulikuwa na liquidity hii, ambayo hii liquidity imechukuliwa na hii. Then hawa jamaa walivyo wamekuja kuweka kwenye liquidity hii, kwa sababu haikuchukuliwa hii hapa, wamekuja kuichukua na hii. Then sasa kuna binadamu anachokifanya sokoni ni kama kichekesho. Kwa namna gani? Kwa namna hii, ana hold hizi pips 85. Hii trade inapokuja kufanyaje? Inapokuja kuhit katika hizi point, inaporudi huku anaona itakuja kumtoa, yaani anaona kabisa hii trade inanitoa bwana, au aliweka break even. Yaani umehold hapa whatever, ulitumia lot size ya ngapi? Let us say umehold dola 100 au 1000 whatever, kulingana na wewe uli trade na lot size ya ngapi. Umeingia hapa, umehold hii trade yako imekuja mpaka katika hii point, bado umehold tu, imeanza ku bounce back, unaanza kupata hofu, unapata hofu. Hofu ya namna gani? Unaanza kuona kwamba hii ikivunja hapa itaenda huku. Kwa namna yoyote ile unapata mawenge, unavuna hapa. Unaweza ukajikuta kwamba umeacha dola 100 umefunga na 5, umeacha dola 1000 umefunga dola 100. Kwa unajikuta kwamba huyu jamaa sio profitable. Na kwa nini sio profitable? Ni kwa sababu ana matatizo mawili. La kwanza, huyu jamaa tunasema ni selfish. Selfish ni mtu mwenye tamaa, yani kila kitu kiwe cha kwake. Yani ni selfish, ni more selfish. Yani tunasema, yani anaona kabisa zikifika hapa dola 1000 ni chache sana, yani zingekuwa angalau 2000 ingekuwa vizuri. Kwa ile 1000 anaiona kama ni ndogo sana, haitoshi. Yani anataka ziwe nyingi zaidi. Havuni. Na anaona kabisa kwamba pale trade ilipofika ni potential area, ni eneo ambalo ni zuri, unaweza ukavuna na inaweza ikakulipa. Lakini pia usipofanya hivyo, manake inaweza kuna probability, kwa sababu tunasema sometimes sokoni tunadili na probability, market inaweza ikageuka. Je, nipo tayari? Unajikuta kwamba anasema lakini itavunja tu. Hana sababu ya kwa nini itavunja, hana. Naeleweka hapo? Kwa katika mazingira hayo unajikuta kwamba ana lose kwenye best trade. Alikuwa amehold best trade, lakini anakuja kupoteza kwenye best trade. Sasa katika haya mazingira, Katika mazingira ya namna hiyo, kipi ambacho unatakiwa kukifanya? Lazima uelewe, lazima ujue kwamba hili eneo nililopo ni eneo ambalo natakiwa kuvuna. Uwe na sababu za kuvuna, uwe na sababu za kuhold. Let us continue. Kuna kitu ambacho kimetokea currently ambacho kimenifanya niitishe hii meeting. Kuna mtu ameniuliza hapo, blaza, tuna hold au tunafanyaje? Mbona nilihold $500, sasa hivi inaenda tena nimehold $100. Kitu ambacho unabaki unamshangaa mtu wa namna huyo. Sasa angalia trade ya namna hii. Angalia hii trade. Hii trade unakuja kukuta kwamba hii trade yangu imefanya kitu cha namna hii. Imefanya hiki kitu. Ilikuwa inapanda, imetoka huku, imetengeneza swing hapa, ili shift. Angalia hapa ilichokifanya. Ingawa ni weak, tunasema kuna weak breakout, lakini pia kuna strong breakout. Hii tunaita ni weak. Tunasema ni breakout ambayo ni dhaifu kwa sababu hii imefunga na shadow juu, shadow tu. Lakini baada ya hapo candlestick imekuja kufunga ndani. Tunasema ni weak breakout. Lakini strong breakout imefuata baadaye, baada ya hii candle kusimama hapo. Umeona hichi kitu? Candlestick imesimama juu ya hizi. Kwa maana yake it means kwamba hii trend ambayo tulikuwa tunashuka nayo, it is no more existing. Hai exist tena. Hatunayo tena once again. So katika mazingira ya namna hiyo, wewe unapaswa kufanya nini kama trader? Unakuwa umeshajua kwamba mabadiliko yameshatokea, kwa sababu hao walio trade hizi wameshakula za kwao hapa, wameshakula hizo hela walizo trade. Kuna mtu mwingine aliweka hapa ametolewa na SL. Hiyo ndo trading. Kuna muda unatolewa na SL. Sio kwamba ulikosea kuweka trade yako, na sio kwamba uanze kutafuta mwalimu kwamba mimi sielewi. Hapana, hayo mazingira yapo hata kwa professional trader. Unaingia kwenye trade ambayo ni nzuri kabisa, lakini unatolewa na SL. Yanatokea, lakini yasitokee wewe umetrade trade tano alafu unajikuta kwamba trade nne zote zimehit SL, moja tu ndio umeipatia. Katafute mwalimu, una shida mahali, kuna shida. Umeona hapo eh? Kwa katika mazingira ya namna hiyo unakuja kukutana na kitu cha namna hii. Unakutana na kitu cha namna hii hapa. Unakuja kukutana na kitu cha namna hii kwamba tayari nimeshapata breakout. Na kama nimeshapata breakout, hii breakout imetokea kwenye hii candlestick hapa, na hii ndo ili hold hiki kitrend cha kushuka chini. Kwa kama hii ilikuwa ni tunasema ni bearish order, manake order za mtu ambapo hii trade wakati ipo huku chini, watu waliweka order zao hapa kwamba hii trade inavyotoka huku chini, manake tutafanya hiki kitu kwamba hii trade kwa kuwa imetoka huku chini, manake itafanya hivi, then itarudi wapi? Itarudi huku chini. Ilirudi ndiyo, lakini baada ya kufanyaje? Ya kukutoa. Baada ya kukutoa. Sasa baada ya kunitoa hapo, imekuja kujidhihirisha kwamba still tunaenda wapi? Tunaenda juu. Manake tunasema any broken liquidity is an entry of the opposite direction. Mimi nilikuwa nimeiweka ya kusell, basi inakuwa ya kubuy. Sasa katika mazingira haya mimi nakuja kuangalia kwamba kumbe nitakuja katika hii point. Katika hii point, kwa kuwa hii trade ipo hapa, manake kama imehit huku, basi itakuja kuhit kwenye hii, then itaondoka. Itaondoka, itaenda juu. Ni kweli imefanya hivyo. Sasa ilipofanya hivyo, nakuja kuangalia kwamba SL yangu ni ile ile OB. Iko OB hapa, manake ilienda haikunichukua SL. Manake nimechukua a certain pips, nimechukua pips za kwenda juu hapa. Yaani hizi pips nimezichukua. Let us say kwamba niliingilia hapa. Pips zangu za kwenda hapa ambazo ziko hapo, let us say ni pips hizo 70. Sawa sawa, zimeenda hapo. Sasa unakuja kuangalia kuna potential area, kuna potential liquidity ambazo zipo hapa. Kwa mfano kuna broken hii, kuna broken liquidity ambazo tulikuwa nazo hapa, zimevunjwa huku. Sawa sawa, eh? Kuna liquidity nyingine ziko hapa. Kuna liquidity ambayo iko hapa, kuna liquidity ambayo iko katika hii point hapa, katika hii point. Alafu nakuja kuangalia, je, hii market ina uwezo wa kuvunja hizi liquidity zote ambazo zimebaki hapa, na nyingine hii hapa. Kuna mwingine anasema mbona hii nyingine ameiacha, nyingine hii hapa ambayo ni very clear Iko hapa hii, na ndo aliyoitumia kurudi hii hapa. Sasa katika mazingira hayo nakuja kuangalia kwamba hii trade wakati inaning'inia na kwenye hizi zote liquidity za huku juu, nakuja kuangalia imeacha hii, imeacha hii OB hapa, imeacha hapa. No matter ni weak, lakini it is an OB hapa, na imeacha void region kubwa juu yake. Hiyo iko hapa, iko hapa. Naweza nikaweka SL kwenye exact OB au nikaiwekea hapa chini hapa. Kumbuka naitumia time frame ya 4 hour kuelekeza hiki kitu, namna gani watu wanapoteza hela sokoni kwa kuhold kitu wasichokielewa, au mtu anakuambia anatumaini ya kwamba ataenda tu, lakini haelewi ni nini ambacho kitakuja. Mwisho wa siku unajikuta kwamba unapoteza hela nyingi, unafunga chache, au mwisho wa siku unaunguza na akaunti yenyewe kabisa. Sasa katika haya mazingira, angalia kitu ambacho kinakuja kinatokea hapa, kitu ambacho kinakuja kinatokea hapa. Kitu ambacho kinatokea katika haya mazingira hapa, kinatokea kitu cha namna hii. Hii trade inakuja kurudi hapa, inakuja kurudi hapa. Kuna, usione inatembea hivi namna hii, maanake unaona kuna weak move, move moja dhaifu sana, maanake kwenye time frame ya chini pia kuna liquidity ambazo ziko hapa. Sasa kuna mtu ambaye aliingia hapa still bado amehold hii trade, bado ipo, imefika huku, still bado amehold, anatumaini itaenda juu. Ni kweli itaenda juu. Je, utavumilia hiki ki movement ambacho kinakuja huku chini? Kwa sababu tumaini market makers wengi walipoweka wameweka kwenye hii liquidity, entry zao zipo kwenye hii liquidity hapa, ambapo anategemea kwamba hii market ifanye hiki kitu inachokifanya, lakini ije hapa, after kuja hapa hii market iende wapi? Iende juu. Lakini wewe pressure yako, kwa sababu tunasema market ina create vitu viwili, ina create pressure inside you, lakini pia ina create kitu ambacho tunasema ni fear. Kuna pressure na fear, unakuwa unaogopa, yaani unajikuta kwamba mbona ni kama itakuja ikivunja hapa itakuwaje? Kwa mwisho wa siku unajikuta umehold nyingi hapa, inafika hapo unasema hii itakuja huku, itakuja ivunje, unafunga na chache. Kwa hiyo maana yake it means what? Hapa huwa natoa ushauri wa vitu viwili vya kuvifanya. Ukishindwa kimoja unahamia cha pili. Kitu cha kwanza, lazima usome uzijue clear liquidity ziko wapi, lazima usome hapo. Alright? Lakini kitu cha pili, kama hautajua hicho kitu, kama hautajua, inakupasa ufanye hivi kwamba inapofika sehemu fulani uwe na target ya pips kwamba ikifika sehemu fulani nivune, yani navuna kabisa, kwamba ikitembea pips fulani navuna. Umeelewa hapo eh? Lakini sasa kitu cha pili ni kuwa na more than one account. Unaweza ukawa na account mbili au tatu. Unakuwa na account ya scalping, unakuwa na account ya kuhold, unakuwa na account ambayo tunasema una day trade, kwamba na hold tu kwa siku alafu natoka. Kuna account naweza nika hold, kuna mtu ambaye amehold kutoka huku, market inaenda inarudi inafanyaje, lakini yeye bado yumo tu. Umenipata? Lakini kuna mtu ambaye ametrade hii move, imetoka, ameingia hapa kwenye, kwa sababu kulikuwa na hii OB, ameingia ametoka tena, imefika hapa ametoka tena, baada ya kuona hii imevunja, ndiyo haya, anaingia tena hapa, imekuja kwenye hii move, ametoka tena, kwa hiyo anaisubiri hapa. Ikifika hapa tena anaingia, inaenda tena kule juu. Kwa kuna watu wana trade namna hiyo. Lakini sasa unaweza ukajikuta kwamba kuna mtu mmoja ambaye ana trade hizi move zote, ametrade hii move, ametrade hii move, ameiacha, ametrade hii move, lakini pia amehold kutoka hapa mpaka hapa, isipokuwa tu ametenganisha account, kwamba account hii nita trade move za namna hii za kuhold muda mrefu, account hii nitafanya scalping, account hii nitafanya day trading. Kwa anakuwa anafanya vitu vya namna hiyo. Nimeeleweka hapo?
Ya, umeeleweka mkuu.
Nimeeleweka eh?
Ya.
Sasa katika yote hayo ambayo nimeyasema, hayo ndo niliyoyafanya. Bila shaka jamaa aliyeniuliza swali yuko hapa, kwa sababu nimemwambia aingie kwenye meeting. Yuko hapa, amewasaidia na wengine. Wengine walikuwa wanajua kinachofanyika, lakini nimewakumbusha zaidi, na kuna wengine ambao walikuwa hawajui, kwa hiyo wamejua cha kufanya. Kwa hiyo naomba niishie hapo. Otherwise kama kuna mtu ana swali naomba aniulize. Kama kuna mtu ana swali
Ya, nina swali mkuu.
niulize mkuu.
Nina swali mkuu. Okay, swali langu ni hivi.
Hapa tulipoishia hapa naona unategemea market ije kumitigate hiyo order block afu iendelee kupanda.
Yeah.
Lakini hapa kwa chini naona kama vile kuna liquidity ambayo haijachukua. Kwa nini tusitegemee hapa chini ndio ije ichukue liquidity za mwisho afu ndio iende?
Kuna kitu kinaitwa open liquidity na closed liquidity. Nadhani kipo hapo. Sawa sawa, eh? Lakini pia kuna kitu ambacho tulikuwa tunasema ni three liquidity ambazo zinakuwa aligned katika sehemu moja. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Tunasema kuna kitu ambacho kinakuwa hivi, mkuu wangu. Sorry kwa wengine, lakini na imani ameuliza swali la msingi linaweza likasaidia wengine. Wakati unasoma mitigation, mitigated liquidity na unmitigated liquidity, lakini hapo tulikuwa tunasema kwenye mitigation umesoma zaidi zaidi kwenye OB bila shaka, si ndivyo? Lakini kuna mitigation ya liquidity, no matter ni which liquidity, alright?
Ndio.
So katika mazingira hayo unaweza ukakutana na kitu cha namna hii. Hii market imetembea namna hii, sawa sawa, imetembea namna hii, halafu imetembea namna hii. Unakuja kuona kwamba hii market imefanya hizi shift, no matter ni change of character au ni BOS, no matter it ni nini hapo. Unakuja kuangalia kwamba hapa pana liquidity na hapa pana nini? Pana liquidity. Zote hazijawa mitigated au zote hazijachukuliwa. Alright? Lakini hii market ipo huku juu. Sawa sawa. Kitu ambacho huwa tunakiangalia hapo, tunaangalia open liquidity.
Ndio.
Hii ipo closed. Yaani hii imeshafungwa, hii imeshafungwa na hii. Alright? Kwa hiyo currently open liquidity ni hii. Otherwise, yani tunasema liquidity zote zitakuwa obeyed, lakini kwa kiasi gani? Kwa namna gani? Inakuwa hivi. Sometimes unaweza ukajikuta kwamba liquidity, hata ile closed liquidity inaenda kuwa obeyed. Sasa kwa namna gani? Kwa namna hii hapa. Hii market unaweza ukajikuta inakuja na very weak move, move ambayo ni dhaifu, inakuja inaishia kwenye hii ambayo tunasema ni open liquidity, ambayo mara nyingi sana inakuwa obeyed kwa sababu hii inakuwa imefungwa na hii move ya hapa iliyojitokeza ikavunja ikatengeneza liquidity nyingine hapa. Kwa hiyo tunasema ni double liquidity. Alright? So katika mazingira haya sasa, ukiona hii move ni dhaifu sana, maana it means kuna probability kubwa ya kuishia katika hii point.
Ndio.
Lakini ukiona inakuja aggressive, market inakuja very aggressive, inakuja na move ambayo ni kubwa sana, maana it means Waswahili wanasema na high momentum, momentum yake ni kubwa, maana it means inaweza ikaja huku, lakini haitakuja huku kabla haija obey hiki. Kitakachofanyika hapo, maana hii market ikitoka huku juu itafanya hiki kitu, ita bounce back, na mara nyingi sana iki bounce back kunakuwa na liquidity wamekuachia hapa hapa. Sasa liquidity ambayo watakuwa wamekuachia around this area hapa ndiyo itakayotumika kuipush once again hii market down kuja kuchukua hii liquidity hapa katika hii point hapa hapa, alafu market iende wapi?
Ndio.
Iende huku juu.
Ndio.
Nimejibu swali lako?
Ah, nimekuelewa sana mkuu.
Umenielewa eh?
Yeah.
So it is all. Kama kuna mtu mwingine ana swali aniulize. La jamaa yangu nimelijibu hapo. Kama hamna swali, niwatakie siku njema, ingawa ndo watu wanaingia sasa hivi. Watu wanaingia sasa hivi, sisi ndo tunamaliza meeting. Bila shaka hii video nitawatumia kwenye magrupu huko, mtaona namna ambavyo mna inani. Nitaiweka YouTube hapo ili kila mmoja iangalie hapo. Sawa sawa eh? Nitaiweka YouTube hapo, kila mmoja ataiangalia kwa muda wake. Ukiipata msambazie na mwenzio, mpe na mwenzio ili aipate hii elimu ambayo ni bure kabisa naifanyaga. Mbarikiwe sana, siku njema.